Asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambayo Bwana ametupatia. Na ni jioni njema kwa upendo wa Mungu nasukumwa kushirikishana na wewe mtu wa Mungu popote ulipo unaponitazama na kusikiliza mafundisho haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kabla ya kukuletea hayo mafundisho ninayotaka kuyaleta kwako, nataka nikupe habari za upendo. Tutakuwa na mkutano wa injili kule Kasulu Kigoma nchini Tanzania tangu tarehe 23 mpaka tarehe 27 ya mwezi huu wa 8. Ni injili pamoja na mafundisho ya semina. Watu wa Mungu wanahitaji kuokoka, watu wa Mungu wanahitaji kupatanishwa na Mungu wao. Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kuwapatanisha sio maana ya kuwa msuluhishi wa kimataifa, bali kumpatanisha mtu na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kazi ya thamani na ndiyo agizo kuu la Kristo Yesu. Hivyo unaponisikiliza, ikiwa ndani yako wewe ni mtu wa injili na ni mdau wa injili na Mungu amekusukuma kutuwezesha kwa sadaka yako au mchango wako, tuna upungufu kwa ajili ya kukodisha majukwaa, kwa ajili ya kukodisha vyombo na vitu mbalimbali, kwa ajili ya nauli. Baadhi ya watumishi wa Mungu wamepungukiwa nauli. Kutoka Dodoma mpaka Kigoma ni shilingi 45,000. Na tunataka kwenda watu timu kama ya watu 15 hivi. Kwa hiyo unaona kwenda na kurudi ni pesa nyingi, lakini tunahitaji kula na kunywa. Haleluya. Nakumbuka sio kwamba tumealikwa, tunakwenda kwa sababu Roho Mtakatifu ametusukuma kwenda kupeleka injili. Kia baraka hiyo, unaweza ukawasiliana na sisi na mchango wako tutaupokea na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Haleluya. Lakini ninatamani tushirikishane ujumbe wa neno la Mungu jioni hii ya leo. Ni siku nzuri Bwana ameifanya, tutaishangilia na kuifurahia. Ujumbe wa neno la Mungu kabla ya kukuletea, tafadhali naomba tuanze kwa maombi mafupi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa upendo wako wa pekee. Unatupenda upeo. Asante kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Asante kwa kuwa mtumishi wako umempa nafasi ya kuwa makini kusikiliza yale ambayo Bwana unataka ayasikilize, ili wewe Mungu useme na moyo wake kwa kile ulichokusudia. Nijalie Mungu wa mbinguni mimi kuyanena maneno yako na siri zako, na hatimaye Bwana wa majeshi achilia neema na nguvu kamili kuthibitisha kile ambacho tumekisema katika jina la Yesu. Tupe neema ya kuelewana na neno lako. Amen. Ujumbe wa neno la Mungu unapatikana katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5. Wafalme wa Pili ile sura ya 5, nitaanza na ule mstari wa kwanza na kuendelea mpaka pale nitakapoishia mstari wa 6 hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele za bwana wake na mwenyewe kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake bwana wake alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari na wa vita, lakini alikuwa mtu mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakamchukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka katika nchi ya Israeli anasema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampeleka mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha, vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampeleka mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli aliposoma waraka alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha hata mtu yule akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini muone kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma watu kwa mfalme akisema, mbona unararua mavazi yako? Na aje kwangu sasa mimi, naye atajua kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama malangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea ujumbe akasema, nenda ukaoge katika Yordan mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Frati, mito ya Damascus, si bora kuliko maji haya ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angekuambia kutenda jambo kubwa usingelitenda? Je, si zaidi basi akakwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama ya nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kisa ambacho kinaeleza hadithi jinsi jeshi la Washami ambalo kwa vipindi tofauti tofauti liliivamia Israeli na kuwapiga, na wakati mwingine likawachukua na kuwafanya mateka. Unapoangalia ujumbe huu kwa kina, unagundua ile amri ya mfalme wa Shamu ilikuwa inatokana na uwezo aliokuwa nao wakati ule. Ndio maana akasema nitapeleka kwake waraka. Unajua ni neno la kimamlaka. Unajua Israeli kwa vipindi tofauti tofauti ilipokuwa ikivamiwa na kupigwa, basi walikuwa wanachukuliwa mateka na wanakuwa chini ya utumwa, wakipeleka kodi kwa yule mfalme aliyewatawala. Na Biblia inasema walikuwa hawa watu wanatoka mara kwa mara kupigana na Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wana wa Israeli walipokuwa wanaikosea na kuiarifu sheria ya Mungu, Mungu alinyanyua mataifa hirimu yao, majirani yao na kuwapiga. Lakini leo nataka nizungumze habari na wewe, habari ya kisa cha ukoma wa mtu aliyekuwa na sifa sana katika Shamu. Mtu ambaye alikuwa na sifa kama mwanajeshi, ambaye kupitia yeye Biblia inasema alimwezesha bwana wake kujitwalia ushindi mara nyingi kwa mkono wake Naamani. Lakini hichi kisa kinashangaza kidogo. Biblia inasema alikuwa na ukoma. Na katika Biblia kuna ukoma wa aina kama tatu hivi. Kuna ule ukoma unaoweza kukata vidole kabisa, na kuna ule ukoma ambao unakufanya unakuwa na mbaranga mbaranga aina fulani ya miduara duara kwenye mwili wako, lakini kuna ule ukoma unaokupausha ngozi kabisa, unaitwa kipaku. Aina zote za ukoma. Lakini Biblia haituonyeshi kwamba ilikuwa ni aina gani ya ukoma. Nataka ufikiri wewe pamoja na mimi, tuchukulie ukoma wake ulikuwa ni ule ukoma ambao watu wanakuwa nao hasa huku kwetu Tanzania. Unakuta mtu ana ukoma vidole vimekatika. Lakini pamoja na ukoma, pamoja na ugonjwa aliyokuwa nayo, lakini huyu mtu alikuwa akisimama kupambana, anasababisha ushindi kwa taifa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikaze mahali hapa. Nataka nikutie moyo. Unajua kuna watu wengine wanakata tamaa. Kuna watu wengine wanachoka. Kuna watu wengine wanazimia moyo kutokana na mazingira au maisha walio nayo ama ulemavu. Sikiliza, kuwa mlemavu hakuondoe talanta Mungu aliyoiweka ndani yako. Kuwa mlemavu hakukufanyi ushindwe kuwa tajiri. Kuwa mlemavu hakukufanyi wewe ushindwe kufanya mambo makubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Nick Vujicic. Huyu Nick Vujicic ni dokta, ni mhubiri mkubwa wa injili, lakini hana mikono kabisa na hana miguu. Ana kamguu kamoja tu hapa kadogo. Lakini huyu mtu anasema yeye ameitwa na Mungu huku duniani kuja kufanya encouragement kwa watu waliokata tamaa, watu waliozimia moyo, watu waliochoka. Sikiliza, anapokuja kuhubiri hawezi kutembea chini, anawekewa meza. Uwanja wa mahubiri yake ni meza. Lakini mtu huyu kupitia yeye watu wanaokoka. Sikiliza, hana mikono lakini alisoma mpaka sasa ana shahada za juu sana za elimu. Lakini ndani yake ana vitu vikubwa ambavyo watu wakivipeleka katika matendo wanafanikiwa. Ni kweli hana mikono kama ya kwako na mimi. Ni kweli hana miguu, lakini sasa hivi ana makampuni makubwa ya huku duniani. Ana maisha nzuri. Mungu amempa mwanamke mzuri, ana watoto wazuri. Sasa hivi ana watoto karibia watatu hivi kama sio wanne.
lakini hana mikono. Kwa nini? Kuwa na tatizo lolote hakukufanyishi kwamba wewe uko down kuliko wengine. Hilo ni hali tu ya nje. Lakini sikiliza, Paulo anasema japokuwa mwili wangu wa nje unachakaa, ndani unafanywa upya. Hebu kubali kutumia kile cha ndani katika mazingira ya kwako yoyote, ili ulete mapinduzi makubwa katika maisha yako. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Haleluya, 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 mtu wa Mungu. Sasa sikiliza, alikuwa na ukoma, lakini pamoja na ukoma ule ndiye aliyekuwa jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu. Na muda wote kutokana na alivyokuwa, wakuu, mawaziri na watu wenye nyadhifa za juu walikuwa wanafikiria sana habari ya maisha yake. Kwa hiyo watu walikuwa wanajaribu kutafuta dawa hii na hii na ile ili aweze kuponywa mtumishi wa Mungu huyu. Lakini Biblia inasema hali iliendelea kuwa tete na kuwa mbaya. Lakini siku moja walipokuwa wamekwenda vitani, walipokuwa wamekwenda kuupiga Israeli, wakamteka binti mdogo, wakaona wamlete ili aje amsaidie mke wake Naamani juu ya shughuli za Naamani. Sikiliza, kama alikuwa na ukoma ule unaoweza kutoa maji, maanake ni kwamba chumba kilikuwa hakilaliki, nguo anazovaa ni za ajabu ajabu, zinatoa maji maji na kutoa harufu mbaya. Kwa hiyo unaona ilikuwa ni kazi ngumu kwa mke wa Naamani. Ndio maana mawaziri na wakuu wakaona ni vizuri tuchukue mtumwa aje amsaidie kufanya kazi hizo huyu mama. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti atusaidie sana. Yule binti pamoja na utumwa ule anafanya kazi, lakini ni kama mtumwa, hana uhuru, hana maamuzi. Ile kazi ilikuwa ngumu, kumfulia mtu mgonjwa nguo sio kawaida. Kama ulikuwa ni ule ukoma wa kubambuka ngozi, maanake nguo zile zilikuwa zina vialama vya ngozi na harufu mbaya. Kwa hiyo yule mtoto akawa anafua, lakini unaanza kuona yale maneno anayosema mtoto. Anamwambia mama yake, bibi, kama huyu babu yangu angekutana na nabii, kule kwetu kuna nabii anaitwa Elisha, angekutana na huyo nabii, bila shaka huu ukoma wake ungeisha. Lakini wakati wanasimuliana vile, kulikuwa kuna mtu mmoja akapita akayasikia maneno yale. Lakini yule binti alikuwa anayasema maneno yale ni kama amechoka kwamba kuna mzigo ambao hakika unamtesa, unamsumbua. Na mimi nataka nikwambie, kuna namna, kuna maisha unayoyaishi, umetafuta namna ya kutoka haiwezekani, umetafuta jinsi ya kukimbia haiwezekani. Lakini mimi leo ninakupa shauri, yuko Yesu wa mbinguni. Kama ukimpata huyo Yesu wa mbinguni, hiyo shida yako itaisha, hiyo shida yako itaisha. Hakuna sababu ya kukimbia huku na kule. Kuna watu wamekimbia, wameenda India, wameenda sijui Uingereza, wameenda Marekani juu ya shida zao, lakini bado zile shida ziko vile vile. Wameenda hospitali, madaktari bingwa wamewaambia jambo hilo haliwezekani. Lakini mimi nataka nikwambie, kama leo utampata yule nabii anayeitwa Yesu Kristo, bila shida, bila shaka matatizo yako yataisha. Umekuwa na shida mbalimbali, inawezekana sio ya ukoma kama ambavyo ilikuwa ya Naaman, lakini inawezekana shida ya kansa au shida ya kutokuolewa au shida ya kukosa kazi, chochote kile kiwacho. Leo ninakwambia, kama ungempata yule nabii anaitwa Yesu Kristo ambaye mimi ninazungumza habari zake, bila shaka shida yako ingeondoka. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Biblia inasema yule mtu aliyepita akasikia habari zile, akaenda kwenye kikao akasema, nimemsikia yule binti wa Kiisraeli tuliyomchukua mateka ambaye anafanya kazi kwa Naamani, alikuwa anamwambia bibi yake kwamba Naamani akikutana na nabii aliyepo kwao shida yake itaishia. Ndipo mfalme, kwa sababu alikuwa anategemea sana. Sikiliza, ugonjwa au mateso hayachagui una elimu, hayachagui una pesa, hayachagui sijui una nyumba nzuri, hayachagui sijui na nini. Kuna watu wana nyumba nzuri, kuna watu wana vitanda vizuri, lakini wanalala chini kwa sababu ya magonjwa. Lakini ninasema katika hali yoyote unayoipitia ya mateso, kama ukimpata yule nabii anaitwa Yesu Kristo, mimi ninaamini shida yako itaisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mfalme akachukua akasema, nitamwandikia waraka. Akamwandikia waraka akasema, nitamletea talanta kadhaa 10, sijui mavazi elfu ngapi na pesa nyingi nyingi nyingi. Nendeni kule Israeli, mkifika kwa mfalme toeni waraka ule, mwambieni ya kwamba mfalme wa Shamu anasema umponye Naamani.
Wakaenda jeshi. Sikiliza, haukuwa ni msafara wa kawaida, ulikuwa ni msafara wa kitaifa. Taifa moja linaenda juu ya taifa nyingine, wanajeshi wametangulia na maaskari, na msafara unaenda Israeli. Walipofika wakaenda mpaka Israeli, wakamwambia mfalme waraka huu. Mfalme aliposoma akararua mavazi yake. Mfalme alikuwa na mashaka na woga kwa sababu ameendelea kupigwa mara nyingi. Akasema bila shaka huyu mtu anataka kupambana na sisi. Akasema jamani, sasa huyu mtu mimi ni Mungu, hata niponye au niue? Akahuzunika, akararua mavazi yake. Lakini mtumishi wa Mungu hana wasiwasi, amekaa mahali ametulia. Akasikia habari hiyo, akamtumia ujumbe mfalme, akamwambia mfalme, hebu mwambie huyo mtu aje, ndipo atakapojua katika Israeli yuko Mungu na yuko nabii. Na mimi nataka nikwambie, inawezekana umeenda kwenye mateso mengi, umeenda ukatemewa mate, umeenda ukachanjwa chale kila mahali, lakini hujapona. Leo nataka nikwambie, utajua ya kwamba mtumishi wa Mungu anayeitwa Yesu, yeye ana watumishi wake wengine ambaye kwake huyo hakuna jambo la kushindikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme alipolia akamtuma kwenda kwa Elisha. Alipofika kwa Elisha, Elisha, unajua watumishi wa Mungu wakati mwingine wanaweza wakatudharau, lakini sisi tunasimama, sisi ni watu wakubwa sana. Tunasimama na kusimamia serikali ya mbinguni. Hizi serikali nyingine kwetu hazina lolote. Anasema, akamwambia, hebu mwambieni huyo mtu aende tu Jordan, akajichovye mara 7, akishaingia humo basi ngozi yake itarudi sawa sawa. Hakuona sababu. Sikiliza, watumishi wa siku hizi feki feki, wakiwaona watu wenye pesa makanisani wanawatetemekea, wanawaona kuwa ni bora. Sikiliza, wewe ni zaidi ya mtu mwenye pesa, wewe ni zaidi ya mtu mwenye magari, wewe ni zaidi mtumishi wa Mungu, wewe ni zaidi. Acha kujidhalilisha wewe, acha kujidhalilisha kabisa, acha kujidhalilisha. Mtumishi wa Mungu ni mtu wa kuheshimiwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia akajichovye mara 7, wala hakutoka. Yule Naamani kwa sababu amezoea sifa na ni mwanajeshi yule, alitaka apigiwe saruti sijui na nini, akakasirika. Nafikiri alikuwa ameweka kisasi ili waje waupige tena ule mji. Lakini wafanyakazi wake wakamwambia, sikiliza bwana, kama yule mtu wa Mungu angekuja akakwambia ungefanya jambo kubwa, usingelifanya? Basi akakubaliana na ushauri wao, akaenda. Sasa mimi nataka nikwambie, wakati unamtafuta Mungu lazima uweke aibu yako pembeni. Ameambiwa mara 7, na maana yake ni kujichovya mara 7. Kwa kawaida ya jeshi lazima askari wanaokusaidia kukulinda wawe pembeni. Maana yake watu inawezekana walikuwa hawajawahi kuona ukoma wake. Kwa hiyo sasa anavua nguo zake zote mbele za watu, anaingia mara ya kwanza chupwi, anatoka, anaingia mara ya pili. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna ukoma umeharibu mpaka sehemu nyingine zisizofaa kusemwa, watu waliona. Kwa nini? Kwa sababu ametii sheria ya Mungu, lazima ajichovye. Unajua wewe unaringaringa kwa sababu ya vipesa vyako, kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ulivyo navyo, unawaona watumishi wa Mungu. Sikiliza, mtumishi wa Mungu Mungu. Sikiliza, siku ile ilibidi Naamani aweke aibu yake pembeni. Huwezi ukamwendea pesa na mali zako Mungu, ni lazima pesa zako uweke pembeni. Mungu anataka roho yako, kwa maana vyote ulivyo navyo ni vya kwake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajichovya mara 7. Hebu chukua sasa, mikono na miguu imekatika, anaingia wakati mwingine anateleza, anaingia chupwi, anatoka. Mara ya 7 ngozi yake, mikono yake ikarudi, akawa kama ya mtoto mchanga, kwa sababu ya neno la Mungu. Na ndio maana na mimi leo ninataka nikwambie, inawezekana kuna mambo yanakutafuna kwa kima kwa sababu ya aibu ulio nayo. Lakini leo mimi nataka nikwambie, weka aibu yako pembeni, mtafute Yesu anayeweza. Kama ukikutana na huyu nabii anaitwa Yesu Kristo leo, yule ambaye mimi mtumishi wake ninazungumza habari zake, kwake hakuna lisilowezekana. Haleluya! Kwa kupigwa kwake sisi tunapona. Mimi nataka nikwambie, hakuna minyororo, hakuna mateso, hakuna dhiki, hakuna aibu itakayoyatesa maisha yako. Ni kwa sababu tu hujafanya maamuzi kama Naamani. Naamani aliweka aibu yake pembeni, akaamua kujichovya. Watu wanaona anajichovya mara ya pili, ukoma unaonekana, anajichovya mara ya tatu. Aliweka heshima na pembeni, akasema leo ninataka kupona. Mungu hawezi kuchukuliana na heshima yako. Mungu anataka heshima yako uweke pembeni ili umtafute yeye anayestahili kuheshimiwa na kila kitu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huko duniani kuna aina mbalimbali za ukoma.
Kuna ukoma wa umasikini, kuna ukoma wa kutokupata baraka, kuna ukoma wa laana, kuna ukoma wa kutokuolewa na kutokuoa, kuna ukoma wa kurithi tabia za familia. Kuna aina mbalimbali za ukoma. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, kama utampata yule nabii, utampata yule nabii, ukalingana naye, ukasikiliza atakachokuambia. Nabii anaitwa Yesu Kristo. Huyu Yesu ataondoa shida yako. Ninakupa shauri, hebu mtafute huyo nabii anayeitwa Yesu jioni leo. Hebu mtafute huyo nabii ambaye mimi ninazungumza habari zake. Biblia inasema, yeye hakuna lisilowezekana kwake. Amesema hakuna lisilowezekana kwake. Hata yale ambayo unayaona ni kama mlima yatasawazishwa. Yeye ana uwezo, anayo majibu yako, anayo nafasi yako, anayo cheo chako, anayo mme wako, anaye mke wako, anayo watoto wako. Anaweza kulifungua tumbo lako linaloonekana haliwezi kuzaa, kwa maana kwake hakuna kisichowezekana. Mtu wa Mungu, ninakupa shauri. Naamani aliponya ugonjwa wake kwa kumsikiliza nabii. Na mimi nataka nikwambie, kila jambo unalohangaikia linalokutesa litapata majibu yake ukimwamini yule nabii ninalozungumza habari zake, anaitwa Yesu Kristo. Haleluya! Nimemuona akitenda, alinitendea na mimi, na wewe atakutendea. Ameniponya mara nyingi mno, na wewe atakuponya. Mpe nafasi sasa leo, usingoje kesho. Usihangaike kutafuta mwanadamu, usikimbilie kutafuta wanadamu. Hebu amini neno ninalokuambia. Neno ninalokuambia, Biblia inasema mwaminini Mungu mtathibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Yako mafanikio kwenye kinywa hiki ninayoyateta kwako, ni kazi yako kuyapokea ili ufanikiwe. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Uwe na jioni njema. Lakini ninataka nikushukuru wewe ambaye umenisikiliza, na Bwana wa mbinguni atakubariki sana. Niombe sasa wale ambao wanahitaji kumwamini Yesu Kristo kwanza, basi wanifuatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, siku hii ya leo ninakuamini kwamba Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimekuchagua peke yako. Kama Naamani, ninakuamini wewe Yesu Kristo kuwa ndio Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu, nisamehe machukizo na madhaifu na mapungufu niliyo nayo. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Na mimi leo nimekuamini na nimeokoka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Umemchagua nabii mkuu mwenye uwezo wote, anaitwa Yesu, na Yesu Kristo atakuwa upande wako. Na kuanzia sasa anza kuishi maisha ya Kikristo. Nenda mahali ambapo utafundishwa neno la Mungu kwa ufasaha bila kuchoka wala kukata tamaa, kwa maana Mungu anakupenda. Sasa nataka niombe na wale wenye shida mbalimbali. Mimi sijui shida yako ni ya nje au ya ndani, ya aibu ama isiyo ya aibu, lakini ninachotaka kukupa shauri, muamini Yesu. Kwa maneno machache yapokee, yawe sehemu ya muujiza wako. Alivyopokea maneno yale akayaishi na kuyatendea kazi Naamani, ukoma wake uliisha. Mimi sijui kinachokutesa, ninachojua yote yanawezekana kwake aaminie, katika jina la Yesu. Weka mkono wako juu mmoja hivi, alafu nifuatishe maneno haya. Sema: Yesu ninakuhitaji. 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 Umesema mara saba. Sasa nataka nimlete huyo Yesu kwa ajili yako. Baba, kwa mamlaka ulionipa wewe, uliyemponya Naamani kwa kujichovya mara saba, na yeye kwa kusema Yesu nakuhitaji katika shida yake, kwa mamlaka niliyo nayo ninatangaza hiyo shida kuyeyuke na kutoweka. Kila kilichoonekana kama kifungo kikatike, kila laana zifutike, kila mashtaka yavunjike, roho za mapungufu zing'oke, roho za mapooza zifutike katika jina la Yesu. Magonjwa kwa majina yake, kwa mamlaka niliyo nayo ninayakemea na kuyaapisha, toweka katika jina la Yesu. Pokea neema ya Kristo na uzima udumu katika kila eneo la maisha yako. Amen. Mungu akubariki. Kwa maombi hayo yaamini, umejichovya mara saba. Mungu wa mbinguni atakupa haja ya moyo wako. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ikiwa utapenda kuwasiliana na sisi ama kutushauri lolote lile lililo kwa ajili ya kujenga ama taji ya faragha, basi utawasiliana na sisi kwa namba zifuatazo. Utapiga Na utaanza na alama ya kujumlisha kama uko nje ya nchi, 255 629 920 640, 255 629 920 640 au 255 718 600 557, 255 718 600 557. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri na kutakia usiku mwema, na Mungu wa mbinguni akutane na shida yako. Mpaka wakati mwingine, kwa heri ya kuonana. Amen.